Kimombo. Tuingie katika siasa. Jaji mkuu mstaafu David Maraga amesema kuwa Rais William Ruto ndiye wa kulaumiwa kufuatia hali mbaya ya maisha inayoshuhudiwa nchini. Maraga amewasuta wanaosema kuwa hata Ruto akiondoka hakuna kitu chochote kitabadilika, akisema mambo yangekuwa tofauti mno ikiwa serikali tofauti ndio ingekuwa mamlakani. Na kama mwanahabari wetu David Muthoka anavyoripoti ni kwamba shambulizi hili la Maraga kwa Rais William Ruto linajiri wakati madai yamechacha kuwa Maraga mwenyewe anafadhiliwa na serikali kuomba kiti cha urais kwa lengo la kugawanya kura.
Mjadala wa iwapo jaji mkuu mstaafu David Maraga ni mradi wa Rais William Ruto au la ukiendelea kupamba moto, Maraga leo amemsuta vikali Rais Ruto katika kile kinachoonekana kama ushahidi kuwa Maraga na Ruto wako njia panda. Kwenye mashambulizi yake, Maraga ameonekana kughadhabishwa na serikali ya Ruto kwa kusema kuwa Wakenya wangekuwa na furaha ikiwa wangeongozwa na serikali inayowajali.
The system, according to the constitution, are supposed to serve the public, are supposed to serve everybody. But the unfortunate thing is that some regimes use the systems to serve them instead of serving the country. When you use a system to meet your ends, it means you have no interest of the state or the interest of the others.
Maraga alisema haya katika tamasha za The Kenya Ideas zinazoendelea katika jumba la kitaifa la makumbusho hapa jijini Nairobi.
The time for lamentation is therefore over. Young people are rejecting despair and demanding dignity. Kenya's youth are not asking if change is possible. They are making it the inevitable and the only option, because Kenya's future has never been given. It has always been claimed.
Wito kutoka hapa kwa vijana wote nchini ni kujiandaa sio tu kuwaondoa viongozi wabaya mamlakani kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, bali pia wao wenyewe kuwania nyadhifa za uongozi.
We have, as a country for many years, only listened to the youth when they protest. That's not the way it should be. That is not the constitutional design. We should not be listening to our young people only through protests.
We must appreciate that we are agitating against a system that is bent on suppressing the people. And what the people are saying very strongly through this conference, at least those who are represented here, but across the country, is that we will continue to stand up with our constitution as our bulwark.
Maraga amekuwa akionyesha dalili za kuwania kiti cha urais kwenye kipute kijacho, huku akionekana kulenga sana sana vijana ili kuwafanya ngome yake ya kisiasa. David Muthoka, NTV,